السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya nne kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, dakika mbili tu pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ninafahamu vizuri na ninajua kwa uzuri sana ya kuwa kutokea tulipoanza mimi na wewe tunahimizana kuikimbilia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuukimbilia msamaha wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unaonaje kwa siku ya leo tutahadharishane kutokamana na baadhi ya mambo ambayo kwamba yenye kumharibia Muislamu malipo ya funga yake? Bila shaka hapo ulipo, kama kwamba niko mbele yako na kusikia na ninakuona ukiniambia, itakuwa uzuri na itakuwa bora zaidi ututahadharishe na utufahamishe ni yapi hayo ambayo kwamba ni kuharibu funga ya Muislamu. Tukimbilieni katika hadithi ya Abu Huraira na asili yake iko kwa Bukhari. Amepokea hadithi Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Rawahu al-Bukhari au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayefunga katika siku ya Ramadhani ili hali baada ya kufunga kwake asiwachane na qawlu zur. Qawlu zur, ahlul ilm wasema huwa qawlun albatil walkadhib, ni maneno ya batil na maneno ya urongo. Yoyote ambaye kwamba atakayefunga kisha asiwache kuzungumza maneno ya urongo, maneno yasiyokuwa na maana, na asiwache kufanya mambo ambayo kwamba hayana maana, mambo ambayo kwamba tunasema mambo ya kipuzi, asiwache kuyasema maneno kama hayo au akafanya mambo kama hayo yasiyokuwa na maana, basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na funga ya mja kama yule, na hana haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na yule mja au atajisumbua kuacha kwake kinywaji na kuacha kwake kula, na wakati yeye amefunga kula chakula tu, na wakati viungo vyake vinaendelea kula. Ni mimi na wewe kujaribu kuzichunga ndimi zetu, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.